Flava ambao mashairi yao na mziki ambao wanaofanya unakuwa mziki fulani umemzidi mpaka umri wa kwake yeye. Mama Halima ukisikiliza, sio ukija ukisikiliza kwa hela, ukija ukisikiliza Salima, yani ni ngoma fulani hivi zimezidi mpaka umri wa LINEX.
Mhm. Salima.
Kunaye ndani ya nyumba kwa ajili ya kuweza kupiga naye story fupi tu kidogo kinyamwezi, alafu tujue nini ambacho kinaendelea.
Yes.
LINEX mwanangu, abantu bikundi bikogwa hivi maana yake ni nini?
Yeah.
Eh?
Abantu wakundi bikogwa, watu wanaopenda kazi.
Ni watu wanaopenda kazi.
Yeah.
Inasemekana ule mchongo wa Leka Dutigite, ile ngoma kipindi kile, zile tungo za mule ndani 90% zilichorwa na wewe mzazi.
Idea ni wimbo ni kwenye kwangu.
Okay.
Yeah.
Shwari, lakini karibu kwenye interview.
Aminia kabisa. Yeah.
Maana tumeanza tumedondokea Kigoma kule kwanza
Kabisa. Si wengine hatuelewi.
Mbona hichi kama kimenipania hivi? Una style gani? Style gani?
Kabla hata kusalimiana staili gani?
Hey! Style gani yani?
Staili gani wa?
Ah, bwana, sawa.
Bwana big time.
Unafanya interview na mtu kama kuna mtu unafanya interview na kwa kama umeshawahi kumapproach mtu wake. Ah, too much maswali.
Alafu wewe si ndo sisi ndo vitu vyako hivyo.
Ah ah, no, sio mchango wangu.
Sasa yeye ndo kanipalia mimi yani. Sio mimi nimempalia yeye.
Hapo hiyo ujue namtengenezea mazingira kwamba anamaliza naye kabisa kwenye kuniruzaruza maswali yake, anakuwa kidogo ana minimize mitikasi.
Imeisha bila hiyo isho. Bwana karibu sana kwenye interview.
Yeah, da, nashukuru kwanza, salute ni nini studio ya Kinyamwezi sana nini kama hivyo.
Yeah. Asante sana brother.
Naona nini red cap na nini afu zina logo ya 24.
Red cap logo. Yeah, Pro 24.
So big shout kwa uongozi au vipi bwana, au management ya 24 au vipi.
Okay. Okay.
Mimi na respect hivi na huwa na nini na appreciate nikiona good things, yani kwamba kuna watu wanafanya vitu vizuri, so I do appreciate.
Mm.
Asante sana brother.
Asante sana, tunashukuru.
Bwana tumekaa miaka 4 hivi tumewachia watu wafanye muziki, lakini bado ile touch ya LINEX hatukuipata kabisa. Watu wamelalamika sana huko.
You will never, never.
Yaani nafasi yako umerudi umekuta yaani umeswitch pale pale ambapo umepaacha. Safari hii tunawaacha au tunaenda nao mwanzo mwisho, back to back.
Now.
Unajua ambacho nimejifunza ni kwamba unajua hii ni game.
Okay.
Game ina vitu vingi. Ambacho nimejifunza ni kwamba kwenye hii game au kwenye biashara yoyote, saa nyingine unapoona biashara yako kuna jinsi ya kulipa kwa ukubwa. Nimeshakuwa nikiongea sana hilo neno.
Okay.
Unapoona biashara yako kulipa kwa ukubwa ambao uko nao, ipo haja ya mtu sometime kukaa. Yaani bora hata ukae zako tu kimya, ujishauri wewe na watu wako ambao unajua wana love na wewe, unajua kwa sababu kwenye music sisi tunakutana na watu ambao sio watu na mapenzi na sisi. Wako karibu na sisi lakini wanakuwa sio watu na mapenzi na sisi. Wako karibu na sisi lakini wapo na sisi kwa sababu kuna vitu wanapata kupitia sisi.
Kupitia Very true.
Umeelewa? Wanapata majina, umeelewa? Wanapata pesa au vipi? Anaweza kampata mwanamke yote anayemtaka, umeelewa?
Ndio anapata bebe nini eh.
Si ndio? Yeah. Kwa hiyo sometime nini unakuta ipo haja ya mtu kukaa kujiuliza, je, nafanya kazi na watu sahihi au sio watu sahihi?
Very true.
Umeelewa? Kwa hiyo ilibidi, yani ili ni lazimu, ilikuwa inanibidi mimi niwe ni step up kidogo kwenye hii game. Yani kwa sababu mimi ni mtu ambaye unajua ukiwa nimefuatilia yani kwamba watu wote wanaofanya vizuri kwenye mziki wa Afrika wanafanya mziki, yani wanafanya, I mean, wanafanya vizuri yani mziki, yani kwenye game ya Afrika na wanaipeleka mpaka nje ya Afrika, ni watu ambao wana vitu ambavyo ni special ambavyo watu wengine hawana.
Yeah.
Kwa hiyo means kwamba yani still niko na time ya kuweza kufanya mziki sasa. Umeelewa? Kwa sababu kuna mtu akikaa wiki mbili asipotoa wimbo unamsahau.
Yeah, very true.
Umeelewa? Kwa sababu atakuja mtu mwingine ambaye ana switch kama yeye. Umeelewa? Lakini mi sio mtu special sana mpaka Mwenyezi Mungu anipe kitu changu special. Means kwa Mwenyezi Mungu anakusudi na mimi. Kama anakusudi na mimi, acha nilitumie basi kusudi ambalo la Mwenyezi Mungu.
Ndo maana yake style gani wewe Line zile touch zako nani anapita?
Yeah. Yeah, style gani? Let me do it, yeah.
Yes.
Kina Mama Halima, kina nani, kina nani eh?
Kina Salima.
Kina Salima wewe style gani? Bana mwaka jana ulisema kuna album utaachia na ngoma 30.
Yeah.
Uliwaza labda album itoe kwa volume 1 na volume 2, na nini ambacho kimekwamisha au kuna process gani mwaka huu?
Ratiba ilibidi itoke kama ilivyo. Mimi sifanyi tena mziki wa sifa kwa sababu sina haja ya kumwelekeza Mtanzania kwamba yo, me I know how to sing. Sababu everybody knows kwamba I'm a good singer.
Yeah.
Umeelewa? Means kwamba afu mimi na kid, umeelewa? I have a kid, inabidi aishi. Hata nikiwa sipo, kwa sababu mimi ni mwanadamu na chanua na nyauka. Hata nikiwa sipo inabidi Kupitia alama yangu ambayo niliweka, inabidi mtoto wangu, mama yangu, familia yangu, watu wanaonihusu inabidi wa kupitia ile alama yangu waishi.
Very true. Waishi, yeah.
So nilisema siwezi, yani nilikuwa na fight jinsi ya kuweza, unajua kuna nini, amini kuna sehemu kibao za jinsi za kuuza mziki, lakini bado kila nikiangalia watu ambao wametoa hizi album na nini na nini, kuna jinsi ambavyo nilikuwa siriziki. Nikasema no, there is no way nitoe kitu ambacho mimi nime struggle for nini, for 2 years or 3 years kukifanya, nikipeleke tu in easy easy way, yeah? Yeah, nikasema sio kweli. Kwa mfano nikikwambia mwaka jana, yani si nime step kwenye game for karibia 4 years, ndio ndo narudi sasa hivi kwenye game. Tuseme mwaka jana ndo nimeanza kutoa labda nyimbo nini moja mbili tatu, lakini mwaka jana ni mwaka ambao ninaweza kusema nimefanikiwa sana, kwa sababu ndio mwaka ambao nimefanya rekodi nyingi kuliko mwaka wowote ambao nimeshawahi kutoka nimeanza hii game.
Mawe yapo ya kutosha manake.
Yes, kwa means kwamba nimerekodi sio poa, kama vita ni vita mwana.
Vita, vita ni vita bro.
Yeah.
Hatari.
Inasemekana kwamba LINEX ni mmoja kati ya wasanii wachache wa Bongo Flava ambao unatoa support kubwa kwa wasanii wenzio social network, yani Facebook, sijui Instagram, Twitter, kwa posti, kwa
Nilikuwa nafanya saizi sina hiyo time tena.
Kwa
support sana.
Nilikuwa nafanya
maana ya kushow love.
Ulikuwa unatoa wapi huo moyo?
saizi sina time tena.
Kwa sababu gani Linex?
Sina time kwa sababu hakuna haja ya kunini ya kuhangaika na mtu ambaye hahangaiki na
Sasa hivi kwa nini umewatupa sasa hivi?
Hangaiki.
wewe.
Hangaiki na wewe.
Yeah, kwa sababu this is life. Kama mimi na support ninachokifanya ili wewe, kwa sababu na kusupport, mimi niko na, unajua sometimes mimi naweza nikamsupport mtu kwa sababu unajua napokusupport una kundi kubwa la watu wanaishi kupitia sanaa yako.
Yeah. Very true.
Nikisema timu yako, una familia, umeelewa, una mamdogo na yeah.
VOA family.
Na no, sijizungumzi mimi hapo, yeah. Na nazungumzia kwamba nakusupport kwa sababu najua una watu nyuma wanaishi kupitia muziki wako.
Una watu nyuma wanategemea wewe. Yeah.
That's why I support you.
Very true.
Unaelewa? Yeah. Alafu wewe unanichukulia mimi kawaida, unaona kama labda mimi nimeumbwa hivyo, umeelewa? No, I'm just nafanya hivyo kwa sababu najua una kundi kubwa, una team ambao unafanya nao kazi, inatakiwa iishi kupitia sanaa yako.
Yeah.
Una mama mdogo, una watoto wa mama mdogo, utapiga simu huyu bwana, kuna shule, kuna nini, kuna hichi, kuna kile.
Very true, bro.
Sababu most of artists ambao wanafanya vizuri duniani tunatokea kwenye familia yao.
Ndo na hivyo yani tunatokea kwenye familia pata hela Amber Lulu.
Ah?
Yeah.
Mimi nilikuwa sijui.
Ah, wewe style gani? Hebu mwambie bwana huyo.
Wewe ndio niambie.
LINEX ndo mmoja kati ya mtu ambaye alimwambia Amber Lulu achana na mbio yusho kupiga piga hizo picha zako za nini za nini.
Fanya.
Hebu imba wewe. Afu designer akamwambia kwamba mimi hivi mimi naweza nikaimba na sauti kweli? Kama mbona kuna watu wengi wanaimba.
Afu hamna. Hiyo sauti.
Alafu wewe uta switch tu utakuwa na sauti.
Yeah. Okay.
Umeelewa vizuri, lakini mwisho wa siku Amber huyo hapa.
All right.
Ukitaja wasanii wa Bongo Flava wa kike, so unaweza ukaimagine jamaa na moyo gani?
Amber Lulu. Hatari sana. Afu anamzingua.
Lakini watu wanaofahamu wanasema oh LINEX mtata.
No, sijasema ananizingua mtu.
No, Amba jamani.
Sina noma na mtu yote. Yeah, yani kwa sababu sio lazima nipate support kutoka kwa, I
Okay, before tujaenda kuisikiliza.
Yeah.
can support myself, umeelewa?
Ana familia yake ndio kama vile alivyosema
Yes.
Yeah.
kwamba wana watu nyuma.
Lakini kuna kile kijiaibu jamani, anani support ananifanya na mimi basi. Yaani hiyo ikoje?
Maisha yamebadilika.
Tenda wema nenda zako anasema.
Nilivyosema kwamba yani sina haja. Yani sina time tena ya kusupport mchongo wa mtu yote ambaye support mchongo wangu. Na sio kwa ubaya, kwa sababu hii ni time, huu ni muda wa biashara, huu ni muda ambao kila mtu inabidi afanye jambo lake kwa mtazamo wake au kwa maono yake. Sio time tena ya kuangalia nani amefanya nini, nani amefanya nini, kwa sababu all in all wote tunataka ni nini? Mula, it's all about mula, tunatafuta hela au vipi?
Yeah.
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 Okay.
Kwa ukisupport na support, ukikaza na kaza, easy.
Yeye hapa. Ndio maana yake.
Okay.
Yeah.
Before tujaenda kusikiliza track yake mpya LINEX, kuna kipindi alipiga story na producer wetu na akamwambia kwamba ana biashara ambayo ameianzisha ya Steel Wire. So nataka kufahamu bado ipo na anaifanyaje hiyo biashara, ama LINEX unatembeza unafanyaje?
Alafu bonge moja la ubunifu unajua eh? Watu wanaanza kufungua maduka
Kabisa.
Steel Wire.
tu nini eh.
You can call me Steel Wire man, au vipi? Steel Wire ni biashara ilikuwa inasababisha ninaweza kuishi, naweza kwenda studio, naweza kufanya mambo yangu, umeelewa, before music.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni biashara ambayo naiheshimu, na toka mwaka jana tulikuwa tunapambana tupate steel wires ambazo zitakuwa kwenye package ndogo sana ya bei nafuu kabisa, ambao mtu yote anaweza ka afford, watu waache kuwa na masufuria yenye masizi na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Ndo maana yake.
Yes, lakini Bado tunapambania kwa sababu bado tunachoangalia si ni maslahi, tunaangalia jinsi maslahi na jinsi ya kuingiza sokoni na vitu kama hivyo ya.
Kabisa. Oh.
Lakini haikuwahi kutoka na bado tunaifightia ili ikae iwe.
By the way, mzazi, mwaka umekuwa kama una bless, umekuwa verified Instagram.
2020 natumaini tutaiona.
Hongera sana kwa hiyo.
Mimi na deserve kuwa verified.
Yeah, I know, I know, I know brother.
Si, yani sidhani kama unatakiwa kunipa hongera.
I know brother. Ah, unatakiwa kuna watu wengine mpaka leo hiyo hawajakuwa verified.
Hawana hiyo kitu. Yes.
Hivi wanatumia vigezo gani wale ili mtu ile account yake iwe verified? Wao Instagram wanakuwa wanatumia vigezo gani?
Mimi siwezi kujua sana, lakini kuna mtu tu alinidokeza akaniambia kwa Tanzania stars wengi au watu wengi wanaojulikana umaarufu wamekuwa ngumu kuwa verified kutokana na account and too much fake account.
Ah, okay.
Yeah, kwamba
Ile ukifungua LINEX unakuwa LINEX kibao.
yeah,
Yes.
Okay.
yani hivyo kwamba ile account nyingi fake, account nyingi za udaku ambazo hazina mpango wote, zinatukana watu, zinafanya nini, unanielewa?
Okay.
Ile inachangia pia, yani kwamba wanakuwa hawaamini. Kwa mfano nilikutana na Naila wa Brick and Lace, alikuwa na followers 5,000.
Yeah.
Nikampost post 2 times, 3 times, 4 times. Nakumbuka akapata kama followers 25,000 hivi akawa nao. Nikashangaa amekuwa verified. Mimi na followers karibia 700,000, yeye ana 25,000 akawa verified.
Hey, wow, vipi? Yeah.
Mimi I'm still, nikawa still the same. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu na nikawa najaribu kujifunza na vitu kama hivyo ya. Yeah.
All right.
Okay, Ayeye ni ngoma pengine sio mpya kwa sababu imetoka wiki mbili tatu hizi na watu ina wiki moja watu wameweza kutoka Ijumaa, watu wameisikiliza tayari, lakini sisi kwetu is a brand new track.
Lakini wiki mbili tatu sio kweli, na wiki moja. Imetoka Ijumaa.
Yeah, man.
Yes, yeah.
Umeelewa vizuri? So tunaomba tu bless nayo sasa hivi tuisikilize kwa mara ya kwanza kwetu sisi.
Kwa mara ya kwanza.
Hivi yule mtu wa gitaa unaweza tukakaa humo tukafanya kwenye gitaa hivi? Unaweza ukanifuata wewe?
Sogea, sogea hapa.
Eh?
Sogea hapa.
Usivunjike moyo, haya majina tu yanapita. Kuna life after fame, una haja ya kunikata. Usivunjike moyo, usivunjike moyo, haya majina tu yanapita. Kuna life after fame, una haja ya kunikata. Ayeye, tuanze safari, nitakula kiapo cha utiifu na ukweli. Natamani niwe na tu play tu kwanza.
Okay, bana tuisikilize joint mpya ya Linenga.
Ile ilikuwa ni arrangement kabisa.